Itakuwezesha. Ngeukia na mwingine mwambie nguvu ya Roho Mtakatifu itakuwezesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Rudia tena hapo 37.
Neno hilo likawa jema machoni pa Farao
Neno hilo likawa jema machoni pa Farao
na machoni pa watumwa wake wote.
na machoni pa watumwa wake wote. Yaani kamepata kibali ka Yusufu mpaka anazungumza, mfalme anasikiliza, anaheshimu, mpaka na watumwa wanasema yeye huyu ni mtu wa Mungu. Endelea kusoma.
Farao akawaambia watumwa wake,
Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu
tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake?
mwenye roho ya Mungu ndani yake? Sikiliza nikwambie, thamani ya mtu huwa inatengenezwa katika ulimwengu wa roho, ndio watu wanakutambua, wanakutambua. Lakini thamani yako ikishashushwa katika ulimwengu wa roho, watu watakushusha. Sikiliza nikwambie, thamani yako ikishapanda kwenye ulimwengu wa roho, watu watakupandisha. Thamani ikishushwa, utashangaa watu watakushusha. Matokeo tunayoona katika ulimwengu wa roho, lakini nguvu inapigwa wapi? Inapigwa katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa mwili ndio unathibitisha, ulimwengu wa roho ndio mashambulizi yanapofanyika. Leo unasikia kwamba mtu alikuwa juu kwenye kipato, na hili somo tumeendelea nalo muda mrefu. Mtu alikuwa juu kimaisha, mtu alikuwa juu, alikuwa analima, alikuwa anafanya biashara, biashara zinakwenda, alikuwa anafanya ufugaji, ufugaji unakwenda, lakini ghafla anashangaa kama alikuwa ni mfanya biashara, biashara inakataa, alikuwa anafuga mifugo inafika, mifugo inakataa, alikuwa analima mazao yanatokea, mazao yanafunga. Shida nini? Ukimtazama ni yeye yule yule, kilichobadilika nini? Ni ndani ya ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho mtu akishapandishwa maisha yote, hatuwezi kuweka mtu mwingine asimamie hili jambo. Mungu amekufahamisha, basi tunaona kwamba ndio kuna akili ya kuweza kusimamia hili jambo. Endelea.
Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu,
Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu,
na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa.
na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Maana yake utaongea na utasikilizwa, na hakuna atakayepinga, maana kinywa chako kimejazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ulimi wako umegeuzwa, una sumaku ya Mungu. Lakini ulimi ukiwa hauna sumaku ya Mungu, hakuna anayekusikiliza. Ndio utakuwa unaongea maneno yanageuzwa, utakuwa unaongea maneno yanakurudia, utakuwa unazungumza jambo hakuna anayekutia, hakuna anayekuelewa. Kwa sababu gani? Nguvu inayotoka ndani ni nguvu mbaya, lakini ikiingia nguvu ya Roho Mtakatifu utazungumza, utasikilizwa. Farao anasema na watu wangu wote watakusikiliza wewe. Endelea.
Na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa.
Na kwa neno lako wewe Yusufu, watu wangu watatawaliwa.
Katika kiti cha enzi tu
Na ila katika kiti cha enzi tu
nitakuwa mkuu kuliko wewe.
nitakuwa mkuu kuliko wewe, lakini baada yangu utapata wewe. Yusufu akapata heshima. Ninaomba Jumapili ya leo Mungu akutengenezee heshima kwenye kazi yako. Ninaomba Jumapili ya leo baada ya nguvu ya Roho Mtakatifu Mungu afungue milango namna hujawahi kufunguliwa hivi. Ninaomba baada ya ibada ya leo Mungu afungue neema kubwa zaidi katika maisha yako. Na ninaomba baada ya ibada ya leo wote wanaokutegea mitego waaibike kwa jina la Yesu. Kila hila wanaokufanyia Mungu asikuache kama Yusufu. Yuko gerezani lakini bado Roho Mungu anatembea naye. Yuko amefungwa lakini Mungu bado hajamwacha. Na huyo ndio rafiki wa kweli maisha. Yusufu amekamatwa, mafuta hayajamwacha. Yusufu amekamatwa lakini Roho Mungu hajamwacha. Yusufu anapigwa vita, Roho Mungu hajamwacha. Yusufu anasongwa na watu, Roho Mungu hajamwacha. Anamwambia twende nitakuinua. Na mimi nakuona Mungu kakuandaa kukuinua wewe. Sema amina, haleluya. Mungu kakuandaa kukupigania wewe, na jawabu itapokea siku si nyingi, na watu watajua ya kwamba yuko Mungu anaishi na kutawala. Naomba ufunue kitabu cha Isaya, nimalizie hicho kitabu cha pili. Funua kitabu.
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu.
Maneno haya aliyazungumza Isaya, lakini hata Yesu baada ya kuja aliyazungumza. Kuna wakati Yesu alikwenda kule alikozaliwa katika kijiji chao. Alipofika pale akaingia katika sinagogi. Alipoingia katika sinagogi wakampa kitabu cha nabii Isaya.
Mshike mkono jirani yako, mwambie kuna mambo huwezi kuyatenda bila nguvu ya Roho Mtakatifu. Mgeukie mwingine, mwambie bila nguvu ya Roho Mtakatifu hata miaka yako inaweza ikafupishwa. Mwambie bila nguvu ya Roho Mtakatifu maisha yako yataambatana na mikosi na balaa. Mwambie bila nguvu ya Roho Mtakatifu huwezi kuwakuza vizuri watoto wako. Bila nguvu ya Roho Mtakatifu huwezi kuendelea ukiwa na amani wewe na nyumba yako. Yesu anazungumza hapa kwamba ni kwa nini anafanya yale yote, nini kinachomwezesha kufanya, nini kinachomwezesha kutenda. Soma huo mstari sasa.
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu,
Anasema Roho ya Bwana Mungu i juu yangu,
kwa sababu Bwana amenitia